Kuhakikisha kwamba unafika leo hapo ulipofika?
Mchango mkubwa sana. Sababu mfano mamangu mimi ana PhD kabisa.
Oh, safi.
Mm. Kwa hiyo unajua ukifika shamtu kafika huko kote, kwa hiyo kidogo na wewe ujikongoje kongoje ufike sehemu fulani hivi. Kwa hiyo kidogo na mzee pia anani encourage, mwanangu soma, maana ndo akiume pekee. Kwa hiyo ndo hivyo yani kimefanya mpaka mimi nipata nguvu za kufika hapa nilipofika siku hii.
Hata kama msomi baada ya kufanya hustling ya miaka 6 na umemaliza sasa na umegraduate, unaposikia kitaa unapata taswira gani?
Kitaa kwanza kigumu. Sababu mimi yani hata nimaliza chuo akaniambia nirudishe vitu nyumbani, nikaona da haiwezekani urudishe mpira kwa kipa, inakuwa ni kitu cha uongo yani. Kwa hiyo ni kitaa kigumu, lakini ni jinsi gani unavyojiposition tu na unaishi vipi na watu, juhudi zako. Mimi siamini kama hamna kitu ambacho anasema sijui hamna ajira, ajira zipo. Sema jinsi gani wewe unawashawishi wale watu wa kuajiri. Kwa hiyo mimi naona kitaa kiko fresh kwa upande wangu mimi, naona kitaa haina shida kabisa.
Na umejipangaje sasa kuhakikisha kwamba unaweza ukakabiliana na changamoto mbalimbali ambazo ziko mtaani?
Mimi nimejipanga, mimi niko vizuri yani. Na najiamini, si unaona? Yani kwa naona kabisa yani hamna mtu akaniambia Ali kitu fulani huwezi, hamna. Kwa hiyo mimi naona yani fresh na changamoto zipo yani katika maisha zipo, lakini jinsi gani unakabiliana nazo ndio inapoamua kama wewe umekuwa kiaina gani yeah.
Na pengine kwa ujuzi na ubora ambao uko nao, ambao unarudi nao mtaani, unajiamini kwamba unaweza ukawatoa watu katika nafasi ambazo wamekaa, kwamba wakikupa wewe unaweza ukafanya zaidi yao?
Naamini hivyo. Ujuzi, unajua bwana hiki chuo tumeusha vitu vingi yani. Kwa ujuzi yani hapo unapoona hapa degree imesimama kweli yani. Kwa hiyo nikienda kwenye taasisi yote au kampuni yote akiniamini yani, majambo yatabadilika chapo yani. Chapo kwa haraka.
Na kuna swala moja ili ambalo kama msomi, najua kuna mambo mengi yoga yanaendelea hapa katikati hapa. Je, kwako unaona ni halali kwa mtoto wa kike kuja Mangwea, wanasema vijana, kwa nauli ya kwako au kwa nauli ya kwake?
Yaani hapo sijakuelewa hapo.
Yaani kwa mfano uko na mtu kuna mahusiano, sio?
Sahihi.
Wanataka aje nyumbani, mzungumze kidogo faragha.
Sahihi.
Unanipata? Kwako unaona kuna umuhimu wa wewe kutoa pesa au yeye kuja kwa nauli yake?
Yaani hata angekuwa ni sio lazima ya mtu wa kike tu, mtu yoyote ambaye labda oje kama ushakonaga ile ukienda kwa wajomba nini, wanasema mtumie shilingi ngapi, unajua Wana yani ni kitu ambacho hata kama mtu yani mtu yoyote abidi unaipoza ile. Unajua?
Nakubali, nakubali, nakubali sana.
Inaipoza.
Na ukija kuzungumzia mtazamo wa vijana ambao wengi wako kitaa, kwamba wanaamini kwamba ukija chuo ukasoma, lakini wanasema kwamba someni tu, lakini huku mtaani hakuna ajira. Una kitu gani cha kuambia?
Kama nilivyosema mwanzo, juhudi zako tu mwanangu. Yaani ajira zipo, sio kama hazipo. Sema unajua yule mwajiri anakuajiri wewe ni mtu aina gani? Mtu anakuuliza maswali ya kawaida unashindwa kujibu, usimuone? Alafu huyo huyo mtu anasema ajira ngumu, hamna yani ni wewe mwenyewe unajipangaje yani. Juhudi zako, maarifa uliokuwa nao unatumiaje kuwashawishi wale wa kuamini. Basi.
Na una neno gani la kuambia wale ambao walisema hautofika mbali?
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mwalimu Amase huyo. Hapa ni wapi? Kama unavyoona nimemaliza.
Umekuwa umenyuka fulani kinyamwezi nini bonge la job, bonge la suti chini kiatu fulani.
Jumbo mwenyewe si unaona, si unaona, kiatu kikali, Kwa nimemaliza hapa ni mambo mengine yanaweza kaendelea za baadaye.
Uhakika. Yeah. Lakini ukipewa nafasi kukumbuka kidogo moment za maumivu. Kwa sasa unazikumbuka kweli zile hustle? Da. Kuna wakati mwanangu ujala, kuna wakati da jua linakuwakia.
Ipo mwanangu, unashindia miogo, usiku unapiga shua, unajua ile unapiga maji tu, maji tu.
001.
Yaani unajua kuna kipindi unakaa hapo nyumbani yenyewe hawaelewi. Kwa unakuwa basi fresh kwa sababu wewe ndio hivyo yani imetokea. Kwa hiyo ulichokuwa nacho unakitumia hivyo hivyo. Yaani ipo hiyo, ipo.
Na ulikuwa unajisikiaje wakati unapita kwenye hali ngumu ya kifedha, alafu unapiga simu kwa ndugu jamaa na marafiki? Da! Yaani kukupata ile feedback kutoka kwa unakuta iko chini, sasa ulikuwa unajisikiaje?
Da, mimi mwanangu muelewa kinoma, si unajua?
Yeah.
Sababu mwenyewe sometimes hata mchumba anaweza kuomba pesa anambia mimi sielewi. Kwa hiyo kama yule ananielewa, na wewe mwenyewe naweza nikaelewa, si unajua wazee kama da, sasa hivi hatuelewi, hamna noma. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nikajipambania huku na huku ili mradi jambo linanyoka. Sahihi yani.
Umezungumza kwa habari ya mchumba na
Si unajua ipo hiyo.
alikuwa anakuelewa kweli, anaomba Pesa hapo na unaambia da hapa msielewi.
Sasa uje kwa level tuofikia hizi kusaidiwa kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo wala mpaka nijipate. Lakini sasa hivi mambo sijui unasikia umesaidiwa bwana, tafanyaje tena? Ndio hivyo ishatokea.
Na kwako mahusiano yamechangia kwa namna gani kuhakikisha kwamba unafika hapo ulipofika? Mahusiano ya mtu wako wa karibu ambaye uko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Yaani mwenendo wa masomo au kwa ujumla tu?
Yaani kwenye kwa ujumla mpaka umefika hapo.
Fresh yani kwa upande wake unajua bwana mapenzi yana vitu viwili. Hata kama ukiachwa, ukiachwa una react vipi? Unajua kuna mtu mwingine ndo analia mpaka mwisho, kuna mtu mwingine ndo anatumia ile kama motivation. Kwa hiyo mimi naona kama yani vitu vina, sasa unajua vinaendana fulani hivi. Kwa hiyo yani vyovyote vinavyotokea kwenye mahusiano mimi amenijenga kusema kweli mpaka hapa nilipofika yeye.
Na kwa nini vijana wengi wa chuo wanaonekana kwamba ni wahanga sana kwenye swala zima la mahusiano, wanateseka sana? Wewe unafikiri ni nini?
Da bana, wanachuo bana. Sababu yani hii bwana kwa wanaume hii. Ujue watu wenye kazi sio wengi, sio wanachuo. Kwa unakuta una mpenzi wako unampenda ile kinoma, sema ndo vitu hauna. Akiomba mtoto vocha wewe mwenyewe polipo vocha. Kwa unakuta yule mwamba anaomba vocha anatumwa laki. Kwa hiyo lazima itakuuma yani. Si unajua? Ipo yani hiyo ipo.
Hivi umeendelea kukuta wewe?
Hiyo. Mi bwana, ishai kunitokea moja hiyo. Hatari.
Hebu share sisi ilikuwaje? Ilikuwaje?
Hamna mambo tu haya ya mahusiano kama nilivyokuambia yani. Unajua kama mimi hapa hata mchumba kafona date naye akaniacha yani. Mimi yani sitamlaumu. Maana mimi mwenyewe ningekopo situation yake na akapata baba mtu mwingine mwenye aweza akaenda tu, lakini mimi na imani one day ningejipata na mimi kwa watu nitawaonea tu. So maana ya hii sikuoneana.
Kwa swala ni kujipata, sio?
Nikujipata tu. Ukijipata yani shida, hamna shida. Hamna shida kabisa.
Una kitu gani cha kuambia vijana sasa ambao wanakutazama? Wafanye nini leo ili waweze kufika kwenye malengo, waweze kufika kwenye hatima za maisha yao?
Da mwanangu, yani kitu chochote utakachofanya ni juhudi tu. Yani ufanye kitu kwa moyo, sio hiyo. Hata kama ni biashara ya maji yani wewe ifanye kwa moyo, weka vitu vyako sawa. Yani hata mtu atakayeona ile anatamani kuwa na kitu kama ulichokuwa nacho wewe. Kwa hiyo kikubwa ni juhudi yani. Juhudi zako ndio yani cha kwanza yani. Hata ufanye kitu gani unafika mbali.
Hongera sana mwanangu, umetisha sana, hongera sana. Kitaa kinakuita brother kwa nguvu sana.
Na nishakipokea yani na nipo yani.
Karibu sana Kitaa brother.
Shukrani ndugu yangu.
Yeah, pamoja sana.